Kuna Waafrika fulani wanakuanga na tabia mbaya sana. Wanatoka Afrika wanakuja majuu, alafu wanajiona wamefika sana, wanaanza kuona Waafrika wenzao si wa maana, wanaanza kuona walami ndio kila kitu, wanaanza kulamba rasa haga, wacha niseme haga, wanaanza kulamba haga za walami, hawataki stori ya Waafrika wenzao. Unapatanga kuna dem mama Chali anasema mi sitakangi stori ya Waafrika, mi sikangi na Waafrika, sitakangi stori yao, wanakwanga na moshene, sijui wanakwanga aje. But okay, sawa, tunakwanga na moshene, but kikiumana ukidedi, nani atakuchangia do? Nani atakuchangia do? Au Afrika tu ndo ataform community, au ndo atakuchangia do. Sisemi ati ukuwe ubeste, si lazima ukuwe mabeste kwa utaki, but unaweza mingle, unaweza mingle. After all, sisi wote tumetoka, sisi wote ni Waafrika na tunajua kitu yenye imetuleta hapa majuu ni moja, shida tumbo, tumbo, kushughulikia tumbo unapata na kucollect. Hiyo ndio main reason, kucollect kenye walichukua zetu wakapeleka kwao. Sasa si tunaichukua tunarudisha home, unaona? So hufai kusahau hiyo focus bwana. Huwezi fika hivyo kwa foreign country alafu unaanza kuona watu wenyu si wa maana, ati we kila saa ni kama kichwa yako bado uko colonized, unaona? Hatuwezi reason hivyo. Wacha hiyo ufala bana. Kitu unafaa kujua ni mzungu mlami every time ataishingi akiona yeye ni mjanja kukuliko, na hiyo ni kitu unafaa kujua. Wewe hata uko umesoma aje, hata huyo bibi yako wewe umesoma kuliko huyo bibi yako mzungu, ama wewe umesoma kuliko huyo bwana yako mzungu, usiwahi, na yeye amefika class 8, usiwahi dhania ati anaonanga wewe ni mjanja kumliko. Hakuna siku, hata kama mlami anakupenda aje, hata kama umesoma aje na anakupenda, hakuna siku atawaiona wewe ni msmart ama mjanja kumliko. Wanatuonanga mafala. Na wale wa kulamba haga za walami, mkishafika majuu hatutaki story ya Afrika. Wewe uishi ukijua hivyo, na mnajua hivyo, najua kenye nyugo through kwa nyumba. Mnafaa kujua hivyo.